Na makusudi ya Mungu, kama tulivyosoma kwenye somo la pili, Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Lolote lile, ujue hilo ni jaribu la shetani. Lolote inaonitoa kwenye mstari wa kumwacha Mungu, lolote inatoa kwenye mstari wa kutompenda Mungu, kuliacha neno, hilo ni jaribu la shetani. Jaribu la aina pili linasababishwa na mtu mwenyewe. Yakobo anasema mtu anajaribiwa aseme nimejaribiwa na Mungu, amejaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe. Unakuta mtu ananunua gari bovu, hey, hela hana, saa zote anagonga gonga tu ka, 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 spana, saa naye aonekane ana gari. Amen. Unajua anajiingiza kwenye jaribu ujue. Unakuta msichana anaolewa na mzee kama mimi, nikitembea kama anacheza step, huyu huyu tu. Baadaye kuongozana unamkataa, jaribu mwenyewe. Usini maana utaulizwa kila wakati interview, nani? Babu yako, baba, mume wako. Mume wangu. Kila saa interview, mume wangu. Wewe kimo kama cha kwangu, unaolewa na mwanamke mrefu kwa makusudi, akikutanguliza mbele kama mjukuu wake. Majaribu mengine unajiingiza mwenyewe kwenye bando, saa zote unahangaika, unakuwa maskini, unaangalia kina Zuchu, utafikiri Zuchu bibi yako. Unajiingiza mwenyewe. Mvulana umepata hela kidogo basi, sijala, umetuma kama marejesho, sijala, unakuwa maskini, sijala. Kwani alikuwa anakula wapi? Kuna majaribu unayasababisha mwenyewe, unagombana na wakwe, unagombana na ndugu, unajiingiza mwenyewe majaribu hayo mwenyewe kwa makusudi. Unataka vitu vya kulinganisha na watu wengine, unajiingiza mwenyewe. Aina ya pili ni jaribu ambalo mwanadamu analisababisha mwenyewe, na anasema mimi nina roho ya kukataliwa. No, lazima turudi tutafute chanzo cha roho ya kukataliwa. Amen. Hakuna mwanadamu mwenye roho ya kukataliwa, ila anaweza kukubali. Wapo watu hawana roho ya kustawi, wana akili, wana maarifa, wenyewe hawasongi mbele, roho ya kutostawi. Jaribu la tatu ni jaribu ambalo Mungu anaruhusu, ni mtihani. Na kwa nini? Apime kiwango chako cha imani, akupandishe cheo. Amen. Akupe ofisi. Duniani ukitaka ofisi nzuri lazima uende shule. Watu wengi wanataka kumtumikia Mungu kwa viwango vya juu, hawataki shule ya Mungu. Kamuulize Musa, anapelekwa Midian, anachunga ng'ombe wa wakwe miaka 40. Wewe ungeweza kuchunga ng'ombe wa mkwe? Mungu akikupa kiwanja na utaki, akupe uchunge ng'ombe miaka 40. Mungu anataka kupima kilicho ndani, kinachotoka mdomoni ndicho kilicho ndani ya moyo. Wazuri sisi kuzungumza kwa nje, sio kwa ndani. Anaruhusu jaribu apime hiyo dhahabu ipitishwe kwenye moto, akupe ofisi ya kusaidia wengine. Usisaidie kwa nadharia, iwe kweli. Ingeandikwa Bible nyingine, ungeandikwa Yeremia wa leo, ungeandikwa Danieli wa leo, sio wa story. Amen. Yes. Kuna watu wasikia kabisa wanaimba chukua vyote niachie Yesu, chukua vyote, na macho wanafumba, ngoja aibiwe smartphone. Hivi ulikuwa unasema achukue vyote ni achukue wigi? Amen. Sasa kitabu cha Waibrania hakina mwandishi, hajulikani hiki kitabu, lakini kimekidhi kanuni ya maandiko, kikaruhusiwa kuingia kwenye Bible ya vitabu 66. Vingine vile Makabayo, ni Yoshua bin Sira, sijui na Yoshua bin Sira, hivi vilikataliwa, Apokrifa. Vitabu 72 vile vinasomwa tu kama maneno ya hekima. Kuna vitabu 72, kuna vitabu 66. Hiki kilikubalika kuingia kwenye kitabu cha Biblia kwa sababu kilikidhi kanuni ya maandiko. Kulikuwa na kanuni inayokubali vitabu hivi. Hiki Waebrania, kanuni mojawapo mwandishi hajulikani. Walipopima Kiyunani wakaona sio Kiyunani cha Paulo. Walipopima anwani sio anwani ya Paulo. Mwandishi Teofilo haonekani kama ni Teofilo aliandika. Wakakikubali kwa sababu kimekidhi kanuni ya maandiko. Na kwa nini mwandishi hajulikani? Mwandishi alijificha. Kanisa lilipita kwenye changamoto sana, kanisa dogo la kule Rumi wakati wa Kaisari Nero likapita kwenye changamoto kubwa sana. Mwanzoni walikubali Ukristo, baadaye ukaonekana kama Ukristo ni uadui, kama uasi. Amen. Unaweza ukakubalika na mtu mwanzoni ukajenga naye urafiki, lakini baadaye anakugeuka mpaka unashangaa, anazungumza maneno magumu ya kutisha juu yako. Ndivyo ilivyotokea. Ukristo ukaonekana kama uadui. Dini za Kiyahudi na nyingine zilikubalika na serikali ya Kirumi. Dini ya Ukristo ukaonekana kama uadui, na ukafika mahali Wakawasingizia Wakristo wameuchoma moto mji wa Rumi. Ulichomwa moto kwa makusudi, lakini ikaonekana Wakristo ndio wameuchoma moto mji wa Rumi, wanapingana na serikali ya Kirumi. Ni matatizo kupingana na serikali, dini yoyote, kupingana na mamlaka iliyoshika dola ni hatari mno. Kwa hiyo Wakristo waliishi maisha ya mashaka na hofu, na ndio maana mwandishi alijificha awatie moyo. Amen. Ukisoma Waebrania sura ya 10 mstari wa 25 anasema wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali muonyane au mtiane moyo kadri mnavyoona siku ile inakaribia. Ukisoma Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema basi kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi ituzingao kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika mashindano yaliyo mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu. Mwandishi anawatia moyo, ni kitabu cha kutia moyo. Amen. Ili watu wasonge mbele, wasikate tamaa hata kama kuna majaribu ya namna gani. Yupo Yesu aliye mshindi katika jina la Yesu. Amen. Duniani kuna mapito na majaribu, ipo dhiki zipo. Ukiona hakuna dhiki duniani, nenda makaburini. Kule makaburini hakuna tozo wala bando. Lakini ukiishi duniani mapambano, hapa sio paradiso. Amen. Tunahitaji watu majasiri wa kusonga mbele kwa safari ya maisha ya kiroho. Tunahitaji wazee majasiri wasiokata tamaa, wenye imani kama mwendawazimu. Hawaoni mwisho, wanaona mbele. Macho ya Maria na Martha aliishia kwenye kaburi ya Lazaro. Macho ya Yesu alivuka kaburi. Imani inayovuka matatizo yanamuona Yesu katika jina la Yesu, yanaona ushindi kwa jina la Yesu. Maana tunaye aliyeshinda, aliyefanyika mwanadamu. Kama ameshinda mbinguni, ameshinda msalabani, ameshinda kuzimu, atatushindia katika kila jaribu na mapito. Tumwangalie Yesu. Amen. Haleluya. Dhiki zipo. Kasome Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9, naijua dhiki yako na tabu yako, wewe umaskini utajiri. Analiandikia kanisa la Efeso. Kasome Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Yeye atufarijie katika dhiki zetu zote, ili na sisi tuwafariji wengine wanaopita kwenye dhiki kama sisi. Kasome Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17. Dhiki yetu ni nyepesi na ya kitambo, itatengeneza utukufu. Amen. Ipo heshima ambayo Mungu anairudisha. Hata kama unapita kwenye dhiki, Bwana akurudishie heshima yako mwanamke. Bwana airudishe heshima yako mwanamume. Unapita kwenye changamoto, ipo heshima ya Mungu. Amen. Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Mtu yoyote asinifadhaishe na dhiki yangu ninayopitia, maana nimeitiwa hizo. Asikufadhaishe mtu. Amen. Hapana kufadhaika, yupo Yesu aliye kuhani aliyeingia mara moja mbinguni. Tutashinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda katika jina la Yesu. Hakuna dhiki itakayosimama. Yesu anasema na wanafunzi wake katika Yohana 16:33. Yohana 16:33 anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, jipeni moyo. Tafsiri nyepesi ya Kiswahili dhaifu, tafsiri ya lugha ya asili ya Agano Jipya Kigiriki au Kiyunani haisemi jipeni moyo, inasema uwe na moyo mkuu. Tunataka mwanamke mwenye moyo mkuu kwenye ndoa, mwanamume mwenye moyo. Nakumbuka wakati fulani nilienda kumfuata mtu mmoja dalali wa mavuno, napenda sana bonge la jitu, Afande James Kombe, bonge la jitu. Nimelifuata makao makuu ya traffic kwa marehemu. Nilipofika pale makao makuu ya traffic na Bible yangu na kola yangu, askari waliniona mtu wa kawaida. Nimekaa pale chini, wala hawana habari na mimi. Na najua askari wanapita tu. Ilipoingia Land Rover James Kombe, nikasikia pale pale, hey, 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 watoto wameganda pale pale. Land Rover. James Kombe akaja pole pole, akaja kunichukua, twende anaje. Na mimi sasa wale sio kwa wamenidharau. Sasa nina bosi, hey, wamekauka. James Kombe refu yuko mbele, mimi kaona tamba na nawatazama. Askari natingisha kichwa, yes. Askari wanakasirika na sasa watanifanya nini na bosi wao? Nyuma na bosi watanifanya nini? Wanakasirika na mimi watanifanyaje? Na bosi. Amen. Hata mwanamke akiwa na janamume refu anatamba, anaanzisha ugomvi kama lile pale. Refu anaanzisha ugomvi ujue wakati wote nipiga uone. Nipiga anajitwa. Anajua ukifanya kidogo sasa ongozane na mwanamume kama mimi. Unaweza ukazimwa kichwani wakati. Tunaye Yesu wapendwa, amen. Nilipanda juu nikazungumza na James Kombe, nilipomaliza mazungumzo nikarudi mwenyewe. Nikaenda counter pale polisi pale, nikamwambia jamani, kwa elini wapendwa, kimya. Yaani kama hakuna mtu. Kwa elini mara ya pili kimya. Mara ya tatu kwa elini jamani, hamsikii. Mmoja akaniambia mzee, nenda bwana, watu wana kazi zao hapa.
Nilipokuwa na afande walinyamaza, nikatembea kwa uwe na Yesu. Yesu aliye mshindi wa majaribu katika jina la Yesu akupe ujasiri wa kusonga mbele, na sio ujasiri.